إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alimfunulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuamrishe tuwe tunachukua kinga kwake, tujilinde na fitna zilizojitokeza na zilizojificha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha hivyo, akasema: ta'awadhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Chukueni kinga kwa Allah, muombeni Allah akulindeni, akulindeni na fitna zilizojitokeza na zilizojificha. Pia Mtume akatufundisha tena akisema, idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba', pindi mmoja wenu anapokaa kwenye atahiyat, kwenye swala, kila swala, akimaliza atahiyatu yake achukue kinga kwa Allah, Allah amlinde na mambo manne. Yaqul, awe anasema maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal. Mtume alitufundisha kila tukikaa tahiyatu tusikose kuomba dua ya kinga hizo za mambo manne, ambazo maana yake, e Allah, na kuomba unilinde na adhabu ya Jahannam. Maana yake ni fitna kubwa kuingizwa Jahannam. Wa min adhabi alqabr, na unilinde na mtihani wa adhabu ya kaburi. Wa min fitnati almahya wal mamat, unilinde na fitna ya maisha na ya kifo. Wa min sharri fitnati almasihi dajjal, unilinde na fitna ya shari ya masihi dajjal. Tuwe tusikose, tumeambiwa tusikose kila tunapokaa tahiyatu kumuomba Allah atulinde na fitna hizo. Ndugu zangu, fitna za maisha ni nyingi. Kila mmoja wetu aangalie mazingira anayoishi sasa hivi, ulimwengu, dunia kwa ujumla wetu tunaoishi duniani, mizani za mambo zimevurugika. Mizani zile, kila kitu kimekwenda upogo upogo. Fitna kubwa ukafiri, kumkufuru Allah, yote anayoyataka ukayapinga. Kuna upinzani wa kupinga moja kwa moja kwa maneno, kuna upinzani mwingine wa vitendo tu. Mtu asemi mimi simkubali Mungu, lakini matendo yake yanaonyesha kumkataa. Hasemi mimi napinga swala, lakini haswali. Hasemi naipinga Qur'ani, lakini haisomi wala ana habari nayo. Kwa hiyo zote hizi ni aina fulani za kukufuru, ni kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni fitna kubwa sana. Fitna nyingine, uzushi katika dini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuondoka ila amekamilisha. Wewe ukijisikia kwamba jambo hili lakini zuri sana, ukalifanya kama ni dini zuri sana, Mtume hakujua kama ni zuri sana, bali aliyoyafundisha shetani anatutilia uzito tuyaone ni mazito, yale tunaobuni sisi ndio tunayaona kuwa ni mepesi, mpaka tunayafanya kwa nguvu zote. Fitna nyingine, matamanio ya nafsi, kuyaendea bila ya mwongozo wa Allah. Matamanio ya nafsi zetu ni fitna kubwa sana, ni mtihani mkubwa tukiwa tutayaendea matamanio bila ya mwongozo wa Allah. Ama tukifuata mwongozo wa Allah, matamanio ni kitu tumewekewa, bali kinasaidia maendeleo. Matamanio yanasaidia, yanapushi watu kwenda kwenye maendeleo, lakini yaende kwa mwongozo wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ni nani atakayekuwa amepotea sana kuliko atakayefuata matamanio ya nafsi yake bila ya mwongozo wa Allah? Yaani kama umefuata matamanio ya nafsi kwa mwongozo wa Allah, hakuna lawama, jambo zuri sana. Mi napenda mali, unaambiwa njia za mwongozo wa Allah kuendea mali ni hizi, lakini riba haimo, utapeli haumo, usiende hivyo. Lakini hizi njia nyingine, hizi biashara vizuri, kukopeshana, kusaidiana, kuvumiliana ni mambo mazuri, sadaka, hizi ni njia nzuri sana. Nampenda mwanamke fulani mimi, iko njia, kupenda kwako kuzuri sana, kutaleta maendeleo, lakini ukimpenda taratibu ni hizi, sio umgeuze unavyotaka wewe ujichukulie. Hakuna masuala ya girlfriend bwana. Mwanamume ana sifa zake na majina yapo yanajulikana katika utaratibu wa Mungu. Mwanamume atakuwa ni baba, atakuwa ni mume, atakuwa ni babu, atakuwa ni mtoto, atakuwa ni mjomba, atakuwa ni ami, lakini boyfriend hakuna huyo. Na mwanamke naye ana sifa zake, mama, mama mkubwa, mama mdogo, atakuwa nani? Ni shangazi, atakuwa nani? Mke, atakuwa bibi, vitu kama hivyo, binti yangu. Lakini girlfriend hakuna. Matamanio yako sasa yamekupeleka wapi? Umefuata sio kwa mwongozo wa Allah, umepotea. Na hayo ukiangalia leo mizani imeharibika, imekuwa kama vile kutokuweko boyfriend na girlfriend kama ndio ujinga fulani. Na hasa wanaofika vyuo, vijana vyuo hivyo, vyuo lengo lake ni kuwapandisha juu kwa Allah, sio kuwaporomosha mkawa kama wanyama. Kuweni makini. Kijana akishafika chuo hana boyfriend, hana girlfriend, basi anaonekana mjinga mjinga fulani hivi, wewe wapi, wewe umechelewa hivyo. Huo ni mtihani nao. Mungu atulinde na shari hiyo. Uasi wa kila namna, na miongoni mwa uasi tuangalie kidogo watoto kwa wazazi wao. Watoto wamewatenga wazazi kwenye mambo mengi sana, hasa yanapofika mambo ya ndoa ndio kabisa. Vijana sasa hivi wanaona wazee wao kuwashirikisha mambo ya ndoa mpaka wanaambiana tena, wakishafika vyuo ndio kabisa wana lugha wanasema, kwani huyu mke atakaa naye yeye bwana mzazi wangu huyu, sinakaa naye mimi? Na mwanamke naye, kwani mume anakaa na wazazi wangu au nakaa naye mimi? Lakini mkikorofishana tu mnaleta huku, watu wakipigana makofi tu kwa wazazi. Sasa vikao, ala, ila mashauri ya mwanzo uchague mke gani au mume gani, wanatengwa. Vijana kuweni makini, huu ni mtihani, mizani imepotea hapo, huruma zimepotea kwa vijana. Zamani kidogo tu, wala sio zamani nyingi sana, na wale walioishi miaka mingi watajua zaidi, ilikuwa Unahisi vibaya jambo hili kama nitamtia mzazi wangu kwenye misukosuko, naliacha hili. Lakini leo vijana hawajali. Hili litamsumbua mzee wangu, ataingia kwenye maneno, misukosuko, fedheha. Vijana hawaoni siku hizi, wanaona poa tu. Wamekuwa wabinafsi mno. Huu ni mtihani nao. Rudini vijana. Na vijana wamekuwa hawataki kushauri watu waliowazidi rika, wanashauri kwa rika zao. Wanapotea sana vijana, mnapotea hapo. Chukueni mashauri kwa rika zilizokuzidini, elimu kuzidiwa pia kuko. Hayo ni mambo muhimu sana. Watu wako wa karibu wanakupenda. Usiangalie watu wa umri wako bado kijana na kijana, unampelekea mambo mazito hajayafikia. Huu nao ni mtihani mwingine. Allah atulinde na shari za mitihani hii. Ndugu zangu, hebu kila mmoja awe makini. Ndoa leo ukizisikiliza, ukikaa kidogo tu, ukifungua mitandao kidogo tu, mume amemuua mke, mke amemuua mume, mume amemchoma moto kabisa, amempiga kisu mke, mke amempiga kisu mume. Kuna nini? Hawa wapenzi wa kujifunika shuka moja, wa kuitana majina ambayo wanajua wenyewe, mara moja mtu anamchinja mwenzake. Mizani imeharibika. Kuna vitu visababishi tunavyoviona ni maendeleo. Kina mama, naanza na nyinyi. Mkiwaona waume zenu wamekuja wametingwa na mambo, mwanamke ni sababu ya utulivu. Usimpokee mumeo kwa malalamiko ya haraka sana kwenye mapokezi. Anza mapokezi mazuri, halafu utaeleza hivyo vitu vingine. Lakini anafika tukatingwa na mambo nje, naye akifika tu anamwanzia malalamiko hili lile lile lile, mpaka mume anaona hamna sababu ya kuja nyumbani mapema. Wanaume, wanawake ni wake zetu hawa, maumbile yao Mungu mwenyewe ndio anayajua. Amewaumba kwa ubavu uliopinda. Tunatakiwa twende nao vizuri, sio kutaka kumnyoosha mpaka awe kama mwanamume. Haiwezekani. Wenzangu, huo ujumbe ni wenu sasa hivi. Unataka kumnyoosha mpaka awe amenyooka kabisa, atakuwa mwanamume mwenzio, mtakuwa wanaume wawili nyumbani. Sharti apinde pinde vile vile, na ufumbie macho kupinda kwake. Ufumbie macho kule kupinda pinda kule, fumbia macho. Amenuna nuna bila ya sababu, muulize kwa uzuri tu, penzi wangu, nini kwani kumetokea nini? Ah, niachie mwenyewe tu. Sasa nikikuachia mwenyewe ndio itakuwaje? Wewe ni mwenzangu mimi, sharti tujue matatizo yako ni yangu na yangu ni yako. Ukiona mambo yamezidi sana, hebu mkumbatie tu, uangalie kitu gani kitatokea. Mara moja atatabasamu, yatakwisha. Lakini kama kila nikija umenuna nuna tu, basi bwana, hey, nuna mpaka upasuke bwana. Ah, inakuwaje sasa anune mpaka apasuke? Alitoka nyumbani kwao aje hapa, alafu na hapa anune mpaka apasuke. Kina mama, mnatoa oda mno kwa waume zenu. Oda, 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 mpaka mwanamume anajisikia kama ni mtoto anapewa oda na mamake. Kwa nini hakuna lugha za upole? Mizani zimeharibika zote, ni fitna hizi. Huyu mume alipooa alitarajia anakwenda kupata mwenzie, sio apewe oda, aambiwe, ashauriwe, washauriane. Lakini amefika huku, kule nyumbani alikuwa akipewa oda, na huku amefika nako oda vile vile, oda tu, amri kwenda mbele. Ndio furaha yake. Eti mwanamke anaona nimemdhibiti. Kudhibiti gani? Unataka kudhibiti ili iwe nini? Ni mitihani hii. Tubadilike jamani, na kubadilika tumwelekee Allah, tumuombe atulinde na shari hizi. Mambo yameharibika, mizani zimepotea. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, hatokuwa na imani sawasawa mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake, mapenzi yake yaende sambamba na yale mafundisho yangu niliyoyaleta. Hebu tumwangalie Mtume alikuwa vipi katika kila jambo letu, ili tuweze kusolve matatizo yetu kwa njia iliyo nzuri. Ndugu zangu, nyingine katika mitihani Ukiangalia mafundisho ya Allah kwa upande wa kina mama kuhusu kujistiri yalivyo mazuri, yakahimizwa sana kushinda hata kina baba, stara ikaongezwa. Leo hii mizani ilivyobadilika, utafikiri kina mama waliambiwa vueni nguo, wanashindana kuzivua na kujipiga picha na kujirusha. Utafikiri amri ilikuja hivyo. Badilikeni kina mama, mnaharibu mizani ya dunia. Hilo tuwe makini, lakini tusiwaache na kina kaka nao kwenye hili. Umri huu unaokua huu nao una matatizo kweli kwa kuigaiga. Tunaiga vingine hata sio vya kuigwa. Hivi kweli uvae suruali ka flies kadogo hapa mpaka hapa, alafu umefungwa iko hapa, ukitembea mpaka upinde namna hii, unatembea hivi. Ukitaka kukaa pahali umekaribishwa kiti, unakaa unatafuta namna ya kukaa, puu jitupe. Ndio uvaaji gani huo vijana? Huko sawa sawa, yani hapo huko sawa sawa, sio huo, si ujana huo, ni ujinga. Kuweni makini vijana, nguo ambayo haikupi uhuru hata kidogo, nguo gani? Na nyinyi kwenye mavazi mmeharibikiwa. Akishafunga suruali yake namna hiyo, amechukua kiatu chake cha mchongoko, mguu wake namba 6, amevaa namba 10, basi akitembea ni hivi tu, hata haeleweki. Umekuwa msekura, umekuwa binadamu. Kuwa makini vijana, badilikeni, sio njia sahihi hizo. Mizani zimeharibika kwa mtindo huu. Ndugu zangu, ni sahihi kwamba mwanadamu aliumbwa ni kiumbe wa harakati. Lazima awe na harakati za kutafuta chakula kwa sababu lazima aishi. Pia ni lazima awe na harakati za kutafuta mwenza. Mwanamume awe na mwenzake mwanamke, na mwanamke awe na jinsi ya pili mwanamume, ili watu wazaliane, maisha yaendelee. Hivi vitu ni lazima. Pia binadamu ameumbwa na harakati nyingine, anapenda kuthibitisha kuwepo kwake na kumbukumbu zake nzuri zibakie. Hizi nazo zinamsukuma mwanadamu, anatamani abakishe kumbukumbu zake, atajike. Vitu hivi vipo, tumeumbiwa. Na kwa kuwa Allah ameviumba hivi vitu, wala hapingani na maumbile yetu. Aya anazofundisha, anafundisha kupeleka kwa nidhamu tu. Tuwe na nidhamu ya kuendea hivyo vitu. Nataka nitafute maisha bwana, lazima nihangaike kutafuta chakula. Ndiyo, lakini una wazazi wako waliokulea mpaka wakafika wewe ukakufikisha umri huo. Vipi sasa? Sharti uwe nao. Amehukumu bwana wako hivyo, usimwabudu ila yeye, na wazazi wafanyie wema, hasa atakapofikia umri wa uzee, mmoja wao au wote wawili wakawa wako kwako, usijaribu hata kuambia hiyo ndio mizani sawa sawa, lakini utingwe na maisha useme bwana watanikwaza sasa, kuna kituo cha kulea wazee, peleka kule. Mizani imeharibika hapo. Harakati zako sharti ziwe pamoja na wao. Ndugu zako, ukiwa na harakati zako za maisha usije ukasema sasa kila mmoja na lake bwana. Kuna haki za ndugu zako Mungu ameziweka. Wa ati dhal qurba haqqahu, na umpe ndugu haki yake. Ndugu ana haki yake kwako, kumbe ndivyo. Wal miskin, maskini pia ana haki yake kwenye mali zako. Wabna sabili, mtu aliyeharibikiwa pia ana haki yake. Mizani inatakiwa iwe hivyo, sio natafuta chakula natafuta nini, ni wewe tu. Dunia gani ya wewe peke yako? Watu wote wangekufa wakakuacha pekee, ungeweza? Dunia ungeiweza? Sharti watu wawe pamoja. Mizani zimeharibika leo, sijui tunafundishwa na nani, tumemwiga nani? Manake hata Ibilisi mwenyewe anashika kiuno anashangaa. Hii mimi katika kufundisha hii sikufundisha hii. Hii ya kumkataa hata ndugu yako, hii hapana. Nani aliyetufundisha vitu hivi? Tumekuwa tumemshinda mpaka Ibilisi. Ndugu wana haki zao, ndio mafundisho ya Allah. Walioharibikiwa wana haki zao. Halafu mwisho alituambia wala tubadhir tabdhira, wala usitumie mali yako ovyo ovyo ukasema si ya kwangu bwana. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wenye kutumia ovyo ovyo kwa israfu ni ndugu wa shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shetani amekuwa mwenye kumkufuru bwana wake. Usifanane naye.
Basi huyo shetani mwenyewe amekuwa anatushangaa sisi, tumepitiliza. Ndugu zangu, tunakwenda wapi? Mbona tunakuwa kama mwongozo wa Allah tumeuweka mgongoni? Tuchukue kinga kwa Allah atulinde na shari zilizoko sasa hivi. Dunia imepoteza mizani, hatuko sawa sawa. Harakati zetu ziende, lakini tusisahau kuwa kuna Mungu anataka tuwe tunakwenda kwa mpangilio. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliongoza mpaka uoga wa kutafuta riziki huu. Kuna watu wengine wanaogopa hata watoto. Mtu yuko kwenye ndoa anasema, bwana, hii mimba imekuja haraka haraka sana bwana, tuitoe hii. Kwa nini? Vitoto vitakuwa vimeongozana bwana, kama simbilisi bwana. Anaogopa nini? Ufukara. Usiogope ufukara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuogopa ufukara. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi. Riziki zao ziko kwenu, zimepitia tu, lakini Allah ndiye anazileta. Kama ingekuwa sio hivyo, basi wale waliokuwa hawana watoto wote ingebidi wawe matajiri. Lakini angalia, kila mtu akiruzukiwa ndipo anapozidi. Kila alikuwa bachela hana kitu, akaoa, juhudi zikaongezeka, akaongezwa. Akapata mtoto mmoja akawata wasiwasi na akaongezwa. Wa pili akaongezwa, watatu akaongezwa. Riziki zao tu zinapitia kwako, lakini zipo, woga tu. Kwa hiyo nidhamu iwepo, harakati zetu ziwepo vile vile, lakini kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie kuwa ninyi kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, siku moja Muadhi, Mtume alimshika mkono sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimshika mkono halafu akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh. Muadhi, na apa kwa Mwenyezi Mungu nakupenda sana Muadh. Akairudia tena, na apa kwa Mwenyezi Mungu nakupenda Muadh. Usika ya Muadh, nataka nikupe usia huu, amri ichukue kabisa hii. La tada'anna dubura kulli salatin taqul, usiache kila unapomaliza kuswali useme maneno haya. Anapewa Muadhi, manake atufikie mpaka sisi. Usiache ukimaliza kuswali kabla hujatoka maneno haya usiache kusema, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Unamwambia Allah, e Allah, nisaidie niweze kukukumbuka na kukutaja, kwa sababu Allah ametaka sana jambo hilo, tumkumbuke, tumtaje, na ndio njia ya kufaulu. Vijana mnasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, bana, swala ikimalizika fantashiru. Fantashiru sawa, tokeni bwana, mkafanye nini sasa? Wabtaghu min fadlillah, mkatafute fadhila za Allah. Ni kweli, mbona kipengele cha mwisho wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mumtaje Allah sana huko mnakokwenda na mumkumbuke ili mpate kufaulu. Mtume akafundisha, ukimaliza kuswali mwambie Allah hivi, a'inni ala dhikrika, nisaidie huko mtaani huko mimi niweze kukukumbuka na kukutaja. Ile unalolipenda lile nilifanye kwa msaada wako. Washukurika, na nisaidie niweze kukushukuru huko nje, kwa sababu umetuahidi la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuongezeni. Basi nakuomba unisaidie niweze kukushukuru. Wa husni ibadatika, na unisaidie niweze kukuabudu vizuri, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, umesema sikuumba majini na wanadamu ila binadamu na majini ila waniabudu tu. Basi nakuomba unisaidie mwenyewe nikuabudu vizuri. Dua nzuri sana. Ikiwa kama bado ulikuwa hujaishika hii, mbona ni hasara hii?
Kuna kitabu kidogo tu kinaitwa Hisnul Muslim, usikikose hicho, kinunue, vitu vyote vimo hivyo. Ndugu zangu, hebu tubadilishe mizani zetu za maisha, tusije tukapata hasara. Na tukibadilika tu, Allah ameahidi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawabadilishi watu kuwatoa kwenye hali mbaya walionayo mpaka waamue kubadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Tubadilike, tumwambie Allah tumebadilika, ili Allah atufanyie mambo yetu yawe mazuri. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.